Filamu hiyo imewekwa katika msitu wa kina wa Malabar Kusini, India. Katika onyesho la kwanza kabisa, tunakutana na wanaume wawili, Koran na Thevan. Inaonekana wanakimbia, wanatamani kuvuka mto na wanataka kutoroka kutoka kwa mtu au kitu. Lakini usiku unaingia na wanakaa mahali fulani msituni. Usiku wa manane, Thevan anaamka na kugundua kuwa Koran haipo. Anamtafuta na kumpata amesimama kwa mbali, ameganda kana kwamba amerogwa. Ghafla, kutoka kwenye vivuli, mwanamke anaonekana. Muonekano wake unashangaza, lakini hautulii, hakuvaa chochote na macho yake yanastaajabisha. Korani, akiwa amevutiwa kabisa, anaelea kwake. Lakini Thevan anahisi hatari hiyo mara moja. Anajua huyu si mwanamke hata kidogo, ni Myakshi, kulingana na hekaya za Kihindu, pepo mrembo lakini mwenye kuogofya, ambaye huwavuta wanaume hadi wafe. Akiwa na hofu, Thevan anajaribu kumrudisha Koran kwenye fahamu zake, lakini maneno hayo ni makali sana. Hofu inaanza na Thevan anakimbilia kwenye msitu wenye giza kutoka huko. Ikiachwa peke yake, Koran inajisalimisha kwa haiba ya Yakshi. Lakini mchawi anafunua umbo la kweli la wanawake mwisho na damu. Kwa kufumba na kufumbua, anamua na kunywa damu yake. Kufikia asubuhi, Thevan bado anatembea msituni, akiwa na njaa na dhaifu. Anafikia maporomoko makubwa ya maji, lakini kuvuka kunaonekana kuwa haiwezekani. Akiwa amechoka, anaona jumba la kifahari la zamani lililokuwa kimya. Akiwa amekata tamaa ya kupata chakula, anaingia ndani kisiri na kuanza kula nazi akiwa amejilaza. Lakini hayuko peke yake. Mtumishi anayeishi huko anamshika. Muda mfupi baadaye, bwana wa jumba hilo mwenyewe anatoka, mzee Brahmin, tabaka la juu sana la kijamii au tabaka ndani ya jamii ya Kihindu. Jina Lake Kajaman Pai. Pamoja naye ni mpishi wake, mtu yule yule aliyemshika Thevan. Akiwa na njaa na kutetemeka, Thevan anakiri kuwa ni mwimbaji ambaye aliwahi kuimba katika mahakama za kifalme. Kodumon anaamuru kuimba na sauti ya Thevan inajaza jumba la zamani. Kodumon anashangazwa na wimbo wake na kumruhusu kubaki. Anampa hata chakula. Lakini tukio lina uzito usioweza kuepukika. Kodumon anaonyeshwa kama Brahmin, huku Thevan na mpishi wakiwa wa tabaka la chini. Mara moja, nguvu ya mtumishi mkubwa huanzishwa, si kwa maneno, bali kwa ukimya na uongozi. Baadaye, mpishi anamchukua Thevan kuzunguka jumba hilo la kifahari na kumwonyesha chumba chake. Lakini kabla ya kuondoka, ananongoneza onyo: ikiwa unataka kuishi hapa, usiwahi kamwe kuingia katika mrengo wa kusini wa jumba hili la kifahari. Na haijalishi ni sauti gani za ajabu utakazosikia usiku, usijaribu kufichua siri zao. Zippers 2. Thevan anasikiliza, lakini wasiwasi unabaki machoni pake. Thevan anakula na kuridhika baada ya chakula, anaimba Kodumon. Anapomaliza, anakunja mikono yake na kumshukuru Mungu. Uso wa Kodumon unatia giza na kusema, unamshukuru Mungu kwa chakula nilichokupa. Wakati huu unahisi vibaya, ngumu na nzito, na humfanya Thevan asiwe na wasiwasi. Kinachofuata ni kibaya zaidi. Yusiki Yujo. Thevan anamwona mpishi akiwa amebeba chungu kilichofunikwa na kumfuata kwa utulivu. Nje ya jumba hilo la kifahari, moyo wake unaganda, ardhi imejaa makaburi mabichi yasiyo na kina kirefu, udongo ukiwa umelegea kana kwamba miili ilizikwa saa chache zilizopita. Hofu inaongezeka na anageuka kukimbia kurudi ndani. Lakini basi anasikia sauti ya minyororo. Akiwa amevutwa na woga na udadisi, Thevan anafuata kelele hizo hadi kwenye chumba kile kile cha ghorofani ambacho mpishi alikuwa ameingia hapo awali. Ndani, sahani moja inakaa kwenye sakafu, inayowaka kidogo na taa inayokufa. Katika sakafu ya vumbi, minyororo ya chuma inakwaruza na kunguruma, ikivutwa na kitu kisichoonekana au mtu asiyeonekana. Ubaridi anamshika. Akiwa na uhakika kwamba chochote kilichofungwa kwenye minyororo hiyo kinasogea karibu, Thevan hawezi kustahimili kutazama. Anajikwaa nyuma na kukimbia kabla ukweli haujajidhihirisha. Asubuhi iliyofuata, Thevan anampata Kodumon peke yake, akicheza mchezo wa ubao, mchezo wa kamari na kete. Kodumon kwa tabasamu kubwa anamwalika kucheza. Bet kitu, anasema. Thevan anasema hana chochote cha kuhusika. Kodumon anatabasamu bila kupendeza na kumpa uhuru ikiwa atashinda, Thevan anaweza kuondoka kwenye jumba hilo. Lakini akishindwa basi ni lazima abakie milele. Thevan hataki kuhatarisha maisha yake. Anakata. Kodumon anabonyeza kete hata hivyo. Thevan anapowafikia, Kodumon anarudisha mkono wake ili kete zianguke kwenye ubao kwa hatima, na mchezo unaanza bila Thevan kuchagua. Vigingi vinalazimishwa kwenye koo lake. Katika mruko mmoja wa wakati, Kodumon anahitaji 6-6 ili kushinda. Mmoja kufa inchi 6, nyingine inaonyesha moja. Kwa sekunde isiyo na pumzi inaonekana kuwa zawadi bado haina uhakika, na kisha Kodumon, kwa mwendo wa baridi usio wa asili, anapeperusha kifo kana kwamba kwa mapenzi. Inageuka na sita inaonekana. Anashinda. Anang'ara, mshindi na mshindi kwa njia ambayo anahisi kama kumiliki kuliko bahati.
Huku jikoni, mpishi anachochea moto na kuzungumza na Thevan kwa sauti ya uchungu iliyonyamaza. Asili ya kweli ya Kodumon itaonyesha hivi karibuni. Bwana ana uso wa giza uliofichwa chini ya maneno yake ya utulivu. Thevan anasikiliza, amekufa ganzi. Siku hiyo hiyo mezani, Kodumon anamtaja mama wa Thevan kwa kawaida. Thevan inaganda, hajawahi kumwambia mtu yeyote kuhusu mama yake. Kodumon angewezaje kujua? Usiku huo, Kodumon anamgeukia Thevan na kumwelekeza mpishi. Anasema mpishi huyo amekuwa msumbufu sana katika jumba hilo. Wakati mmoja, kulikuwa na mtumishi ambaye alianza kumwamini mpishi, lakini muda mfupi baadaye, mtumishi huyo alianza kutenda kwa kushangaza, kana kwamba hakuwa yeye mwenyewe tena. Kisha, kwa sauti ya baridi, Kodumon anaonyesha ukweli wa kushangaza: miili mingi iliyozikwa nje ya jumba hilo ni waathirika wa usaliti huo. Hofu ya Thevan inazidi kumzunguka, nzito na ya kukosa hewa, kama kamba inayomvuta kooni. Tumbo la Thevan linashuka. Mpishi anarudi chumbani. Kodumon mara moja kumfukuza kwa maneno makali ya kukata. Lakini wakati huu, badala ya kukaa kimya, mpishi anathubutu kujibu, mkali na bila hofu. Macho ya Kodumon yanagiza, uso wake ukiwa mgumu kwa hasira. Kwa sauti ya baridi, anaamuru mpishi ainamishe macho yake na kuinama mbele yake. Mpishi anakataa kuinama, na ghafla jumba lote linatetemeka kwa nguvu isiyoonekana. Wakati Kodumon anainua mkono wake kwa hasira, mpishi anavutwa kumwelekea, akisonga hewani kana kwamba ameshikwa na minyororo isiyoonekana. Sio nguvu ya kibinadamu, inahisi kama uchawi. Baada ya dakika chache za kutisha, Kodumon alimwachilia. Wakati huo, Thevan anatambua ukweli, nyumba hii haijatawaliwa na wanaume wa kawaida. Hapa, maneno ya Kodumon si maagizo tu, ni sheria yanayoungwa mkono na nguvu zisizoonekana na za kutisha. Baadaye, mpishi aliyepondeka anapoosha uso wake, Thevan anauliza swali linalowaka akilini mwake: Kodumon ni nini hasa? Mchawi au jambo baya zaidi? Mpishi hatimaye anamwambia historia ya giza. Vizazi vilivyopita, familia ya Kodumon ilikuwa na kuhani mwenye nguvu wa Vedis ambaye aliabudu Varaha, mmoja wa mungu wa kike wa Kihindu. Katika zawadi, mungu huyo aliwapa sanduku la fumbo, ndani yake roho, mtu aliyelaaniwa manukuu huita Chatan. Kiumbe mdogo mdogo au kiumbe huluki hii inaweza kutoa matakwa yoyote, lakini kwa gharama ya kutisha. Familia ilifunga Chatan na kuitumia kwa uchoyo. Lakini siku moja, kiumbe huyo alifunua nguvu zake za kweli. Ilifungua kinywa chake, inaonyesha maono ya kuzimu, kisha ikameza roho yake. Moja baada ya nyingine, iliteketeza iliyobaki, ikiacha maiti tu zenye macho matupu. Wachawi wakubwa na wasomi walijaribu kudhibiti, lakini walishindwa. Hatimaye, mwanamume mmoja tu alibaki kutoka kwa familia, Kodumon Potti. Hakuna anayejua ikiwa kweli alimshinda Chatan. Kila mtu wa familia yake anakufa na Kodumon pekee anaishi, peke yake katika jumba la kifahari, na umri wa Kodumon haujui mtu yeyote. Usiku huo, Thevan anamwona Yakshi tena, wanawake wale wale walio na kiu ya damu, lakini wakati huu wakishiriki wakati wa karibu usio mtakatifu na Kodumon. Thevan anarudi nyuma kwa hofu, moyo wake ukidunda. Kufikia asubuhi, hofu yake inakuwa isiyoweza kuhimili. Anamwomba mpishi akimbie naye, lakini mpishi alimkataa kwa baridi. Akiwa peke yake, Thevan anapakia vitu vyake. Kodumon anaonekana na Thevan akitetemeka, anakubali kwamba anataka kuondoka. Kodumon anatabasamu na kusema, ni nani anayekuzuia? Nenda mara tu mvua inapokoma. Hata hivyo, wakati Kodumon alipozungumza, anga lilikuwa wazi. Ghafla radi ilinguruma na mvua kubwa ikaanza. Kodumon anaongeza kwa kawaida, mvua hapa haikomi kwa urahisi. Mara moja ilidumu kwa miaka 3. Usiku huo, Kodumon anazungumza Thevan. Dhaifu kama watumishi wake waliotangulia, wasiostahili na waoga. Na wakati Kodumon anaanza kutopenda mtumishi, kwa kawaida inamaanisha kifo kiko karibu. Thevan amechanganyikiwa na anaogopa. Sasa eneo ruka kupika skoting moja ya chumba na Thevan, kisha wao kukaa na kunywa wine. Anazungumza juu ya mama yake, mwanamke mwenye bidii anayengojea kando ya mto, juu ya hereni aliyompa kama kumbukumbu. Kwa muda mfupi, moyo wake unalainishwa na kumbukumbu za nyumbani. Lakini baadaye usiku huo, ndoto mbaya inamshika. Katika chumba chake chenye giza, anaona chombo kimesimama tuli, kikitazama, kikingoja. Anaamka akiwa amelowa jasho, asijue ni ndoto au maono. Kufikia asubuhi, bado mvua kubwa. Thevan anamwona mpishi akichimba shimo lingine, pale ambapo maiti kadhaa zilizikwa. Anahisi hatari. Anajua sasa ndiye anayefuata. Kwa hofu iliyojaa mishipa yake, Thevan anakimbia. Akipuuza mvua kubwa, anakimbia kupitia jumba hilo, kuelekea lango la jumba hilo lililolaaniwa. Anaanza kutapika na damu kutoka mdomoni. Hali ya Thevan inazidi kuwa mbaya sasa na kumlazimisha kurudi ndani. Kodumon tayari alikuwa akimsubiri. Kwa tabasamu mbaya, anaongea.
Kwa hiyo, ulifikiri unaweza kutoroka bila kuniomba ruhusa? Ikiwa unataka kuondoka, piga magoti na uniombe. Akiwa amekata tamaa na kuvunjika, Thevan alishika miguu ya Kodumon akiomba uhuru. Lakini Kodumon alicheka tu kwa ubaridi na kusema ruhusa haijatolewa. Wakati huo, ikawa wazi kwetu, hakuna mtu anayeacha jumba hili hai. Yeyote anayethubutu kukimbia hulipa gharama ya damu. Baadaye, Thevan anakutana na Kok ambaye anafunua ukweli unaosumbua. Anamuongoza Thevan juu hadi kwenye chumba kilichofungwa minyororo. Huko, Thevan anaona maiti mababu halisi wa Kodumon Poti. Ndiyo, kama mtazamaji tunaelewa vizuri. Kodumon alipopigana na Chatan, alishindwa. Chatan alichukua fomu yake na sasa anatawala jumba hilo, wakati Kodumon halisi alikuwa amefungwa minyororo na kuachwa afe. Kok alikuwa akichimba kaburi kuuzika mwili huo. Kutokana na hili, ilikuwa wazi, huluki inayodhibiti jumba hilo la kifahari hakuwa mwingine ila Chatan, kiumbe asiye wa kawaida mwenye uwezo usio wa kimawazo. Angeweza kuhisi kila kitu, kusikia mazungumzo katika kumbi zote na kudhibiti hatima ya watumishi wake. Kisha Kok anafichua njia pekee ya kutoroka katika chumba cha chini cha ardhi ni chumba kilichofungwa, kinacholindwa na Kodumon. Mshumaa huwaka moto wa milele ambao haujawahi kuzimika. Ikiwa moto huo ungeweza kuangamiza, Kodumon anayeitwa Chathan angepoteza nguvu zake na kutoroka kunaweza kuwezekana. Lakini kulikuwa na tatizo. Chumba kilikuwa kimefungwa na Kodumon pekee ndiye aliyejua ufunguo ulikuwa wapi. Mbaya zaidi, jumba lenyewe lilikuwa na athari ya kushangaza ilisababisha watu kusahau maisha yao ya zamani. Ili kuthibitisha hili, Kok anauliza Thevan, unafikiri umekuwa hapa kwa muda gani? Thevan anajibu, siku chache. Lakini Kok anatikisa kichwa. Si siku, rafiki yangu. Umekuwa hapa kutoka mwaka. Akiwa ameshtuka, Thevan anatambua kwamba hawezi hata kukumbuka jina lake mwenyewe au la mama yake. Jumba hilo lilikuwa tayari limeanza kufuta utambulisho wake. Akiwa amedhamiria, Thevan anaapa kupata ufunguo. Anamkaribia Kodumon, akimpa changamoto kwenye mchezo wa bodi. Umebakiza nini hata kidogo? Kodumon aliuliza. Ufunguo wangu, Thevan anajibu. Wakati wa kutaja ufunguo, Kodumon hugusa kiuno chake kwa asili, akifunua mahali alipokificha. Thevan haraka hufunika kete zake kwenye mchezo wa ubao. Hapana, nilimaanisha kuwa una ufunguo wa maisha yangu, uhuru wangu. Hilo ndilo ninalotaka kucheza kamari. Lakini Kodumon hajadanganywa. Anamfukuza Thevan na kuondoka zake. Usiku huo, Thevan na Kok walipanga mpango hatari. Kok angetayarisha karamu kuu, akamlisha Kodumon kupita kiasi na kumtia usingizi mzito. Kisha Thevan angeweza kuiba ufunguo. Kok alipokuwa akipika, Kodumon aliingia ghafla jikoni, akimwangalia. Kwa muda, sisi watazamaji tuliamini Kodumon alikuwa amegundua mpango wao. Lakini hapana, ilikuwa adhabu kwa kitu kingine. Siku zilizopita, Kok alikuwa amempa Thevan divai ya kunywa kwa ajili ya Kodumon pekee. Akiwa na hasira, Kodumon alimuonya kutorudia kosa kama hilo, kisha akatoka nje. Hatimaye, usiku mpango huo ulitimia. Kodumon alikula na kunywa akashiba, hatimaye akapitiwa na usingizi mzito. Alichukua nafasi hiyo, Thevan akaja na kisu, akitafuta ufunguo kiunoni mwa Kodumon. Lakini ufunguo haukuwepo. Kabla Thevan hajajibu, macho ya Kodumon yalifunguka ghafla. Yeye lunged, Thevan chini juu ya sakafu, Kodumon kinywa pengo pana kama utupu. Angalia ndani, aliamuru, akijiandaa kuipasua roho ya Thevan kutoka kwa mwili wake. Na kisha ghafla akasimama. Na hapa kuna kuja mabadiliko makubwa zaidi ya hadithi. Kodumon alipomvamia Kok jikoni mapema, Kok aliiba ufunguo kutoka kwake kwa siri. Wala Thevan wala Kodumon hawakuwa na wazo lolote. Wakati Kodumon alikuwa akijishughulisha na kumtesa Thevan, Kok alikuwa tayari amefika kwenye chumba cha chini cha ardhi, akafungua chumba kilichofichwa na kuzima moto wa milele. Ndiyo maana Kodumon ghafla aliganda na kudhoofisha. Bila neno lingine, alitoweka kwenye kivuli. Kok aliporudi baadaye, Thevan alikasirika. Ulinisaliti. Ulifanya mpango wako mwenyewe. Lakini Kok alijibu kwa utulivu, hili lilipaswa kufanywa. Mchezo bado haujaisha. Ili kukomesha hili kwa kweli, ni lazima tumrudishe Chatan katika kisanduku cha kichawi ambacho alitoka hapo kwanza. Ni hapo tu ndipo tunaweza kuondoka mahali hapa palipolaaniwa. Kodumon akiwa amedhoofika, walibeba sanduku hadi chumbani. Hivi karibuni, Chatan mwenyewe alionekana akijaribu kuwadanganya kwa maneno ya asali. Lakini Kok alikuwa mkali kuliko Thevan na akamuonya, usikubali hila zake kamwe. Ukweli mwingine wa kushangaza unatoka Kok alikuwa babake Kodumon mwana haramu, aliyezaliwa kutokana na uhusiano wake na mwanamke wa tabaka la chini. Ingawa jamii ilimwona kama mzaliwa wa chini, alibeba damu sawa. Kok alitangaza, hakuna mtu anayekuwa Brahmin kwa kuzaliwa peke yake, ni matendo yake ambayo yanamfafanua. Kwa pamoja, Kok na Thevan walimshambulia Chatan.
Jumba lenyewe lilionekana kuporomoka kwa ndani, kuta zikihama, korido zikipungua, sakafu zikipasuka, kadiri nguvu zisizo za kawaida zilivyokuwa zikiendelea. Wakiwa wametenganishwa na machafuko hayo, wanaume wote wawili bado walipigana kwa ujasiri. Chatan, kama Kodumon, alijaribu kuvunja Kok kihisia kwa kumwita mwanangu, lakini Kok alikataa kusikiliza. Hatimaye, wanaume wote wawili walimshinda Chatan. Kok alirarua pete kutoka kwa mkono wa Chatan na kuwasha mwili wake moto. Miali ya moto iliteketeza fomu ya Kodumon, ikienea sana kupitia jumba hilo la kifahari. Kwa mara ya kwanza, umbo la kutisha la Chatan lilijitokeza, dhaifu, akitetemeka na mwenye kukata tamaa. Lakini Kok akiwa ameshikilia pete, alipanga kuwa bwana mpya wa Chatan. Thevan alimuonya hivi, usifanye hivyo. Nguvu hurudia tu mzunguko huo. Ukiivaa, nawe pia utapata laana, usiendelee nayo. Lakini Kok alikataa. Ghafla na mapigano ya kikatili yalizuka kati ya Kok na Thevan. Wanaume wote wawili walijeruhiwa wakati jumba la kale lilipoanguka kwa moto na kubomoa. Asubuhi ilikuja. Thevan, tofauti na hapo awali, aliweza kuondoka bila kutapika damu. Lakini kama vile tumaini liliongezeka, Kok alimvizia, akitamani kurudisha pete. Lakini anagundua kuwa hereni ya Thevan haikuwepo. Kila mara alikuwa akivaa hereni na mama yake. Ghafla akatoweka. Na tabia yake ilionekana isiyo ya kawaida, jinsi alivyosonga, kuzungumza au kuitikia hakuhisi kama Thevan halisi. Hofu ilienea kupitia Kok. Huyu hakuwa Thevan. Thevan halisi alikuwa amekufa katika kuanguka. Umbo lililokuwa mbele yake lilikuwa Chatan, ambaye sasa amevaa uso wa Thevan na kushikilia pete. Kwa hofu, Kok alikimbia kuelekea ukingo wa mto huku akipiga mayowe. Lakini kabla ya kutoroka, risasi ya bunduki ilingusa kutoka kwa askari wa Kireno waliokuwa wakishika doria karibu na hapo, walikuwa wamempiga. Wakati huo, unabii wa awali wa Chatan ulitimia. Wakati fulani alimwambia Kok, utakufa kwa umeme. Risasi ilikuwa ni radi yake. Katika onyesho la mwisho, Thevan, kwa kweli Chatan, ananawa uso wake mtoni. Katika kutafakari, hatuoni Thevan tena kabisa, lakini kivuli cha Kodumon kikitazama nyuma. Laana hiyo ilikuwa imedai mwathiriwa mwingine na sinema inaishia hapa. Lakini unaweza kujiuliza nini lengo Enchantress Bloodthirsty wanawake? Yeye pia ni kiumbe kisicho cha kawaida kama Chatan. Uwepo wake ulikuwa wa kuwavutia watu waliopotea kuelekea kwenye jumba hilo la kifahari. Tunaona wanaume wawili wakikimbia, anamtumia mmoja wao na kuwaongoza wanaume wa pili kuelekea kutajwa. Yakshi na Chatan walikuwa wameunganishwa, wamefungwa katika roho na urafiki, ndiyo sababu tunawashuhudia pamoja katika filamu. Lakini mpishi aliishije kwa muda mrefu hivyo? Kwa maneno ya Kodumon mwenyewe, nina watu wale wanaoacha kusudi lao. Mwimbaji anayeacha kuimba, dansi anayeacha kucheza. Hata hivyo The Cock hakuacha kazi yake. Kwa hivyo alinusurika. Lakini vipi kuhusu pete ya ajabu? Tunagundua kwamba yeyote anayevaa pete hutoa udhibiti juu ya Chatan, lakini Chatan akiivaa, anatawala. Asante kwa kutazama na natumai umefurahia hii. Tuonane kwenye video inayofuata ya kupendeza. Hadi wakati huo, utunze na tunakutakia kila la kheri, lakini usisahau kulike na kusubscribe.